Mrisho Khalfan Ngassa ndiye kinara wa magoli wa muda wote kwenye timu ya taifa ya Tanzania akiwa amecheza michezo 100 na akiwa amefunga mabao 25 katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tafsiri yake hakuna Mtanzania mwingine mwenye magoli mengi timu ya taifa kuliko Ankar Mrisho Khalfan Ngassa. Vinara mabao wa muda wote wa timu ya taifa ya Tanzania, Ngassa anaongoza akiwa na mabao 25, akifuatiwa na Mbwana Ali Samatta mwenye mabao 22, Simon Happygod Msuva mabao 19, John Raphael Bocco mabao 17, John Teza Lungu akiwa na mabao 12. Tafsiri yake ni kwamba Mrisho Ngassa amesha staafu kuichezea timu ya taifa ya Tanzania na amesha staafu kabisa kucheza kabumbu. Sasa hivi yuko anakula zake pension, si ndio?
Yeah.
Na alifungua kituo chake kinaitwa Enjoy Soccer pale Dar es Salaam. Wachezaji ambao bado wapo kwenye mbio za kucheza ni Mbwana Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva. Msuva na Samatta unaiona nafasi ya wao kuweza kupindua meza na hatimaye kuwa miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote katika timu ya taifa ya Tanzania. Ukilinganisha Samatta amebakiza almost mabao matatu kulingana na kwa maana ya Mrisho Khalfan Ngassa, wakati Msuva akiwa amebakiza mabao 6.
Namzungumzia Samatta na Msuva ambao ni wachezaji wanaojituma sana katika timu ya taifa ya Taifa Stars. Though pia hata tunaona wametoka nje ya mipaka ya Tanzania, mmoja akiwa Uarabuni, mwingine akiwa kule Ubelgiji. Lakini pia tunaona energy ya Msuva, amefunga juzi katika mchezo kule dhidi ya Uganda. Lakini pia namzungumzia Samatta ambaye takriban mabao matatu tu kuweza kusalia kuweza naye pia kuweza kufikia rekodi ya Mrisho Khalfan Ngassa. Na iona ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufikiwa tena kwa urahisi kabisa kwa wachezaji hao kutokana na ile spirit yao ya kuhitaji kuweza kuscore. Mtu kama Samatta mara kwa anazungumzia, hata pia katika mchezo dhidi ya Uganda tuliona jinsi ambavyo alikuwa anatumia energy kuweza kutafuta mipira kwenda kushambulia zaidi. Mchezaji wa namna hiyo, ndio maana leo hii tunamweka katika nafasi ya pili kwa wachezaji ambao wamefunga magoli muda wote ambao wanaongoza katika timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwa hiyo binafsi mimi naiona bado nafasi ipo. Kikubwa zaidi ni wao sasa kuweza kuendelea kujituma zaidi, kwa sababu pia hata umri unaenda, kina Samatta, kina Msuva, age inaenda. Kuna wakati inabidi kuweza kupata wachezaji wengine kunako timu ya taifa. Ndio maana leo hii umemtoa John Raphael Bocco ambaye katika nafasi ya 4 ambaye ana magoli takriban 17, 16 umesema hapo. Umemtoa kwa sababu age yake ishaenda, ndio maana pia hata kwenye timu ya taifa amekuwa hapati nafasi ya kuweza kuitwa kwa sasa. Ndio maana pia sasa hivi hujamuona jina lake likiitwa katika kikosi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa jinsi ambavyo wachezaji hao walivyojitengeneza kuwa kimataifa zaidi na jinsi ambavyo wanavyopambana. Mtu kama Simon Happygod Msuva na Mbwana Samatta, naona kabisa rekodi huenda wanaweza kuifikia, na sio huenda, wanaweza kuifikia kama watakuwa na uhitaji mkubwa kama tunauona sasa hivi wa kutafuta matokeo katika pitch. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kabisa nafasi. Ndio maana pia umemtoa John Bocco kwa sababu amekuwa haitwi na kutokana pia na age yake ilivyokuwa.
Omari, nani ambaye unamuona ana nafasi ya kuweza kuifikia rekodi ya Ankar Mrisho Khalfan Ngassa kati ya Samatta pamoja na Simon Msuva ambao ndo wanakaribia?
Kwa tendency ya kuscore ilivyo kwa sasa, unaweza ukampa nafasi Simon Msuva kwa tendency ilivyo ya kuscore. Labda kama mabadiliko yataonekana kuanzia leo. Mmoja amebakiza mabao 3, mmoja amebakiza mabao 6, lakini Msuva mara kadhaa amekuwa akifunga sana. Na hiyo ndio ambayo pengine inatazamwa kwamba huenda ikawa inamsaidia zaidi kwa yeye kuweza kufikia hiyo records. Lakini Samatta kuna muda huwa anaibuka tu kusikojulikana. What if leo kaweka mabao mawili, maana yake alibakiza bao moja tu kumfikia record ya Mrisho Khalfan Ngassa ambaye ndo anayeshikilia kwa kufunga mabao 25. Kwa mimi ukitazama namna wachezaji wawili wanavyocheza, kuna muda namuona Msuva anaweza akawa wa kwanza kuifikia hiyo rekodi licha kwamba ameacha mabao matatu na Mbwana Ali Samatta. Lakini pia Samatta akipata watu ambao watakuwa wakisogeza mpira sana, maana kuna muda yeye ndo amekuwa akihusika kwenye kuitafuta, inawezekana tukamuona akiwa mtu wa kwanza kuifikia hiyo rekodi. Na Msuva anajituma sana, sio kama Samatta ajitumi, hapana, wanajituma sana, lakini Msuva ni kama yani unajua Ronaldo na Messi, yani kila mmoja anataka kufunga, ila Ronaldo yani anahitaji kuweka records zaidi. Yani ndio maana ukikuta timu ya taifa kacheza kaweka, yani hana muda si wa kukuacha, si wewe, si tuna magoli mangapi, si ukapiga wewe, Yani anahesabu tu mabao.
Ni namba tu. Ni mzee wa namba tu yeye.
Na leo hii ukipiga mahesabu kwenye ngazi ya klabu ana mabao kama 790 na kwenye timu ya taifa ana mabao 122. Kwa anaangalia 123.
23, 23.
Kwa anaangalia unaona kabisa ana mabao almost 900 na kwenye michezo zaidi ya buku ambayo amecheza. Maana yake anatafuta rekodi ya kufika hata mabao buku.
1000.
Yeah, ambao yeah, ndo rekodi kubwa.
Then hapo ndo unastaafu sasa.
Kwa hiyo Msuva namna ambavyo anacheza, kuna muda unaona kabisa ni kama kuna rekodi ambayo anaifukuzia. Unajua kila mmoja na namna ambavyo amejiwekea. Messi inawezekana alikuwa anahitaji tu World Cup. Basi shughuli imeisha, hana muda mambo mengine yaendelee.
Basi.
Sawa, Samatta mabao 21 na bado tegemeo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. The same pia vivyo hivyo kwa Simon Happygod Msuva, mechi 100 kwa Mrisho Khalfan Ngassa zilimuhitaji kuzifikia hizo kufunga mabao 25. Tafsiri yake ni kwamba imemnufaisha zaidi ya yeye kwenye eneo lake kuliko kuweza kuisaidia zaidi timu ya taifa ya Tanzania katika kuweza kuyasogelea mafanikio. Changamoto ni kutokuwa na mwendelezo kama wenzetu kule ambako wanafanya. Always wachezaji wao wanakuwa na viwango endelevu zaidi katika kusaidia timu zao kupiga hatua na kuvunja rekodi ama kuzifikia rekodi mbalimbali. Kwa sababu ukiangalia namba ya mechi ambazo Mrisho amecheza ni nyingi zaidi ukilinganisha na mabao ambayo ameyafunga. Au ndo ni kusema kwamba nyakati zinatofautiana.
Game 100 magoli 25. Wastani wa goli moja katika kila michezo minne. Michezo minne ndio anafunga kagoli kamoja. Mbona ni shughuli sasa? Ni wastani ambao sio mzuri kwa kweli. Na nadhani ndo yaani sijui ndo shida ya kuwa na hatuna washambuliaji. Sijui ndo bado kuna takwimu zingine labda alikuwa haandiki. Yaani najaribu kutafuta mshambuliaji sawa, hakuwa na stick eneo la namba 9 moja kwa moja, lakini alikuwa anacheza eneo la mbele. Sawa, tumekuona. Na mabao 25 kwenye michezo 100 kama ambavyo nimezungumza awali, maana yake ni michezo minne goli moja. Lakini wakati tunamtazama Mrisho Ngassa, Samatta mabao 22, Msuva na mabao 20 na 19. Inawezekana pia akawa amecheza michezo mingi. Kwa hiyo tafasiri ya haraka haraka ni kwamba bado hatujawa na washambuliaji ambao tunaweza tukawa tunawapa 100% ya kufanya jambo. Sio ajabu mchezaji kushikilia rekodi akiwa na mabao kidogo. Belgium ile taifa kubwa lile, ambaye alikuwa anashikilia records kabla ya Lukaku, alikuwa mabao 31 timu ya taifa. Lukaku kashafikia na mabao mengi zaidi na ashapita hiyo rekodi. Na ukiachilia mbali hapo, mchezaji ambaye alikuwa anashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi timu ya taifa alikuwa ni Aldea, yule alikuwa raia wa Iran yule. Alikuwa anafunga mabao 109. Ronaldo sasa hivi ana 123. Ukienda Amerika kule, mtu ambaye anashikilia rekodi hajafikisha hata mabao 100. Na ndio Messi sasa hivi yuko anapambana. Messi ana almost mabao 96, 97 kwenye timu ya taifa ya Argentina, na ni Amerika ya Kusini nzima. Kwa hiyo sawa, mabao mengi hayafungwi, lakini kwa namna ambavyo football ina change, inawezekana baadaye tukashuhudia watu wakiwa wanafunga mabao mengi zaidi. Kuna mtu hapa alikuwa anasema angekuwa Haaland kwenye michezo 100 tungekuwa tunazungumza mengine kwa sasa. Ila nadhani sayansi pia ya mpira inaenda inabadilika. Inawezekana kwenye kubadilika watu wakawa na score sana, lakini pia sayansi hiyo hiyo inavyobadilisha namna ya kucheza mpira inatoa uwanda mpana pia wa wachezaji mbalimbali kufungwa. Leo tunazungumza top assist ni Saido, ni Chama, baada ya Chama Saido Ntibazonkiza anakuja Sixtus Sabilo, Ayubu Lianga, nadhani baada ya hapo ndo nakuta kina Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ambao wana 5-5, lakini before ilikuwa ni ngumu sana kuiona. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwenye mabao 25 Inatosha, ila hatujawa na wale washambuliaji, na ndicho ambacho kimekuwa kilio kikubwa.